Wamenitia tamaa ya kukutana na wewe.
Nuru ya Ulimwengu.
Bwana wetu Yesu asifiwe sana. Mpendwa msikilizaji ambaye unanisikiliza asubuhi ya leo. Bwana amekuweka wewe pamoja na mimi tukaweze kuona siku kama hii ya leo, na hakika ni furaha yangu ya kwamba nimekuja mbele zenu tena siku kama hii ya leo. Tuko katika sehemu ya tatu makala ambayo nilikuwa nimewaletea hapo awali, na hii ni sehemu ya tatu ya Kuna Nuru ya Ulimwengu. Nuru ya Ulimwengu, tunatangaza kuhusu kuja kwake Yesu Kristo, kuja kwake mwana wa Adamu, maana hatujui siku wala saa. Wewe na mimi hatujui siku mwana wa Adamu atakapobisha pale mlangoni. Kwa hivyo ni jukumu lako wewe na mimi msikilizaji ambaye unanisikiliza asubuhi ya leo, jukumu lako ni kwamba ukakae katika utakatifu tunapomngoja Bwana wetu Yesu Kristo. Na leo tunaendelea na sehemu yetu ya tatu ya makala ambayo nilikuwa nimewaletea katika kitabu cha Ezekieli. Ninataka tuende kusoma maandiko kusudi tukajue Roho wa Bwana ananena nini asubuhi ya leo. Na kwanza nitaomba kibali kwa Bwana wetu Yesu Kristo ninapoanza, tunapofungua mkutano wetu wa asubuhi ya leo. Wacha tukaweze kuomba, tuombe kibali kwa Baba yetu aliye juu mbinguni. Mtakatifu Mungu mwaminifu, hakuna mwingine aliye kama wewe Bwana. Kwa hasira yako Baba umesema utaenda kuachilia mvua, utaenda kuachilia mvua na upepo. Hakika Baba yetu tunatubu, tunatubu mahali ambapo tumekukwaza, tunatubu kwa usharati wetu Bwana, tunatubu kwa usinzi wetu Baba, tunasengenya hadharani Jehova, tunafanya ngono hadharani Mtakatifu Baba, hatupendezi machoni pako. Tunaomba ukaweze kutusamehe, ukatuoshe na kututakasa Bwana. Wewe ni Mungu, hakuna aliye kama wewe. Tunanyenyekea chini ya miguu yako asubuhi ya leo, nikisema mpendwa msikilizaji, mahali alipo namleta mbele zako, ninaomba neema na rehema zako Bwana, ukaweze kumtawala Mtakatifu anaposoma neno hili siku ya leo, wacha likapate nafasi ndani ya moyo wake. Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Asante kwa sababu ya wale wote Mtakatifu ambao wanakwenda kusikiliza makala haya. Ninasema wewe ni Mungu, hakuna kama wewe. Uinuliwe, upewe sifa na hata uabudiwe. Naye shetani mchafu ambao tunaweza kupanda neno naye anakuja kuharibu, tunamkemea kwa jina la Yesu. Tunaangusha kila utawala wa giza, madhabahu ya kuzimu tunaangusha kwa jina la Yesu. Ni asante kwa wema na fadhili zako, uinuliwe, upewe sifa na hata uabudiwe. Kwa jina la Yesu nimeomba na hata kuamini. Amen, amen. Yes, Bwana asifiwe sana wapendwa watazamaji. Na siku ya leo tunaenda kuendelea katika makala yetu ya tatu, ya sehemu ya tatu, katika Nuru ya Ulimwengu, ambapo tunatangaza kuhusu kuja kwa mwana wa Adamu. Sijui wewe msikilizaji, nataka tu uniazime masikio yako kwa muda mfupi, ambapo sitachukua muda wako mwingi kwa ajili ya neno la siku ya leo. Na hakika bado tunaendelea katika kitabu chetu cha Ezekieli, ambapo Bwana anaendelea kutukatakata na kutukemea kusudi tukaweze kubadilika tukiwa tunamngoja Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hivyo mimi na wewe, vile huwa nasema ya kwamba neno ni upanga na ukatao kuwili. Kwa hivyo litanikata siku ya leo na kesho pia litakukata. Bwana wetu Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ninawapenda na upendo wa Yesu Kristo ambao Bwana ametupa siku ya leo, ya kwamba mimi na wewe tukaweze kujumuika mahali hapa kwa ajili ya kutukuza jina lake. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Tutaendelea katika sehemu yetu ya tatu na Bwana awabariki sana. Bwana wetu Yesu Kristo ameghadhabishwa na anaendelea kutukemea kama mimi na wewe hatutadumisha utakatifu. Wacha tuone jinsi Bwana wetu Yesu Kristo anasema siku ya leo. Bwana anasema, nitaenda polepole kusudi msikilizaji uweze kuelewa. Maandiko inasema Ezekieli 13 mlango ni wa 13. Bwana Mungu asema hivi, nitapasua kwa upepo Wa dhoruba katika ghadhabu yangu. Tena kutakuwa na mvua ya barafu ya kufurika katika hasira yangu, na mawe makubwa ya barafu katika hasira ya kukomesha. Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Bwana ana hasira na sisi ambao hatumchi Mungu. Kwa maana anasema, basi Bwana Mungu asema hivi, nitapasua kwa upepo wa dhoruba katika ghadhabu yangu. Bwana wetu ana ghadhabu na atakwenda kupasua kwa dhoruba. Ni nini? Dhoruba ni zile dhambi ambazo sisi wa Kristo tunatenda. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Bwana ana ghadhabu na mimi na wewe kwa sababu hatumchi Mungu, hatumchi yeye aliyetuita. Amekuita kwa mfano wake, lakini hautendi kulingana na mapenzi yake. Bwana ana ghadhabu, that's why anasema ata ghadhabu yake itakuja kwa mvua, mvua itakuja kwa dhoruba ya mawe. Sijui kama mnajua barafu. Barafu hata wewe mwenyewe hauwezi kusimama. Hiyo ni ghadhabu ya Bwana ambayo anaenda kuleta kama mimi na wewe hatutaweza kutubu na kukaa katika utakatifu. Basi neno lake linasema ya kwamba yeye Mungu ataipasua kwa hasira yake, kusudi wewe na mimi tukaweze kujua ya kwamba Bwana amekuita kwa mfano wake. Kwa hivyo kama mimi na wewe tukaweze kukaa katika utakatifu, tukadumishe utakatifu, kusudi mwana wa Adamu anapokuja apate kanisa lililo safi. Hakika neno la siku ya leo linanifanya ninyenyekee sana mbele za Bwana, kwa sababu kama Bwana Mungu anasema atakwenda kupasua kwa mvua, mvua itanyesha, mvua itanyesha ambayo haitakoma. Wacha tuweke namna hii, uamke asubuhi ya leo, wewe unaenda kazini, upate mvua imenyesha, hizo barafu zimejaa huko nje, hizo mamawe zimejaa. Utapitia wapi unapotoka kwenda kazini? Itabidi ukae kwa nyumba, na unapokaa kwa nyumba hiyo ni ghadhabu, kwa sababu hautaweza kudrive, hautaweza kuendesha hizo magari zenu kubwa kubwa, hamtaweza kuziendesha katika hiyo barafu, maana itafurika kila mahali. Wewe na mimi hatutapata kupita, mimi na wewe hatutaweza kufanya kazi kusudi tukapate chakula cha kukula. Hicho chakula ambacho unaenda kutafuta, Bwana Yesu anasema ya kwamba asubuhi ya leo amekuita kwa jina lake ukaweze kutimiza mapenzi yake.